Najua hujawahi kujiuliza moja kati ya swali hili kwa imani ya Kikristo, hasa kwa Wakatoliki, kwamba mapapa wote ni lazima wawe wanaume, na ukijaribu kutazama idadi hadi hivi sasa mapapa zaidi ya 260 waliopita wote walikuwa wanaume. Lakini kwa nini hata siku moja hukupata swali juu ya uwepo wa papa mwanamke? Yote hii ni kutokana na sheria na tamaduni zinazopatikana kwenye kanisa Katoliki duniani. Lakini leo nitakwambia jambo moja ambalo litakushangaza kweli kweli. Idadi yote ya mapapa zaidi ya 260 alishawahi kutokea papa mwanamke na alifanikiwa kuliongoza kanisa Katoliki kwa miaka mitatu, mwaka 855 hadi mwaka 858. Najua unaweza ukajiuliza swali, hivi iliwezekanaje na kwa nini papa wa kike alipewa nafasi kuwa kiongozi kwa kuliongoza kanisa Katoliki wakati sheria tangu na tangu, karne na karne hazijawahi kuruhusu kitu hichi na kinapingwa kweli kweli, japo hakuna hata siku moja maelezo ya kutosha kwa nini wanawake hawaruhusiwi kuwa mapapa. Basi leo nitakwambia ukweli wa mwanamke huyu na kwa nini alikubaliwa na Wakatoliki na kupewa uongozi na akawa kama papa. Kikubwa ungana nami, ila usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa zingine tunazoziweka kwa wakati mwingine. Licha ya kuwepo utaratibu ambao unasema kwamba papa ni lazima awe mwanaume ambaye ataliongoza kanisa Katoliki duniani, lakini kuna baadhi ya wadau, kuna baadhi ya watu wamepinga vikali jambo hili kwa sababu wanaamini kwamba listi ya mapapa wote waliowahi kuwepo duniani hapa, kuna papa mmoja alikuwa ni mwanamke ambaye alifahamika kwa jina la Papa Joan. Unaambiwa kwamba Papa Joan ni mwanamke ambaye alifanikiwa kuliongoza kanisa Katoliki kwa kuitwa papa kwa miaka mitatu toka mwaka 855 hadi mwaka 858. Jambo lililotokea kwa mujibu wa hadithi mbalimbali ambazo zimekuwa zikisimuliwa na baadhi ya wadau waliokuwa wakipinga uwepo wa mapapa wanaume pekee. Wanasema kwamba Roma ya kale miaka hiyo wanawake walikuwa hawaruhusiwi kabisa kupata elimu, na elimu ilikuwa inatolewa kwa wanaume, na taasisi iliyokuwa ikitoa elimu miaka hiyo lilikuwa ni kanisa la Katoliki. Hivyo kutokana na bibie Joan kutamani kupata elimu, akagundua njia pekee ya kuingia kwenye kasri la Katoliki ni lazima awe mwanaume. Hivyo akaamua kujibadilisha kwa mavazi yake, akawa anaonekana kama mwanaume na akafanikiwa kuingia katika kanisa Katoliki, na baada ya hapo akaanza kupata elimu kama mwanaume. Na mbinu ya bibi Joan ilifanikiwa kwa 100%. Elimu alipata yote bila kipingamizi chochote, na baadaye kutokana na utashi aliyokuwa nao Joan, uongozi wa Katoliki ulimwamini na ikafika kipindi ikabidi wampe upapa, na alichukua nafasi ya upapa ya papa ambaye alikuwepo kipindi hicho, alikuwa anaitwa John. Lakini Waswahili wanasema kwamba hakuna asili ya watu wawili duniani. Kipindi chote mwanamama Joan wakati yupo kwenye miliki ya Wakatoliki na kujifanya yeye ni mwanaume, na kwa bahati mbaya zaidi akapewa hadi upapa, alikuwa na mpenzi ambaye mpenzi huyo naye alikuwa ni mtu wa kanisa, japo alijua asili hiyo na hakutaka kuisema popote. Uongozi wa Joan kama papa ulianza kufanya kazi huku kukiwa kuna siri kubwa ambayo bibie Joan kaificha watu wasijue kabisa ulimwenguni. Kipindi chote cha maisha yake alipokuwa na mpenzi wake, kwa bahati nzuri ama mbaya, mwanamama Joan alipata ujauzito. Ila ujauzito wake hakuweza kutambulika kwa sababu ya mavazi ya kipapa ambayo alikuwa akiyavaa yalikuwa hayawezi kuonyesha vizuri umbo lake kama lina kasoro yoyote na si mwanaume, na hichi ndicho ambacho alikifanya kwa miaka yote. Lakini unaambiwa kwamba hakuna jambo lenye mwanzo lililokosa mwisho. Ilipofika kipindi cha kujifungua, hapo ndipo kimbembe kilipotokea kwa mwanadada Joan. Kipindi hicho tayari ni papa na ameshaliongoza kanisa Katoliki kwa miaka zaidi ya miwili. Siku moja wakati Joan yupo kwenye ibada, maskini ya Mungu alishikwa na uchungu wa uzazi. Kilichotakiwa inatakiwa kujifungua, na hapo ndipo siri ya Papa Joan ilipofichuka. Viongozi wote wa kanisa waliigundua siri hiyo, lakini kwa ajili ya kuilinda heshima ya kanisa na kulinda heshima ya upapa, viongozi waliamuru Papa Joan auawe ili siri kama siri ibaki kuwa siri. Lakini bado narudia, hakuna siri duniani Aliuawa Joani pamoja na kichanga chake kwa ajili ya kuendelea kuiweka siri ya upapa duniani. Na baada ya hapo jina la Papa Joani lilitolewa kwenye idadi ya mapapa waliowahi kuiongoza Katoliki. Basi ilipofika mwaka 2009 kuna filamu moja ilitoka ilieleza kila kitu na historia nzima inayomhusisha Papa Joani, na ni filamu ambayo ilitumia lugha ya Kiitaliano. Nenda kaitafute mitandaoni, unaweza ukaiona na ukaujua ukweli wa stori hii ya Papa Joani. Na huo ndo ulikuwa ni mwisho wa Papa Joani. Lakini ukweli ni kwamba hadithi zinasema kwamba kati ya mapapa wote papa wa kike alishawahi kuwepo, na huyu ndo Papa Joani niliyekupa stori yake siku ya leo. Japo mpaka hivi leo uongozi wa kanisa Katoliki haujawahi kulithibitisha jambo hili wala kulikubali kwamba listi ya mapapa wao alikuwepo na papa wa kike, ila wanaamini kwamba hizo ni propaganda na ni hadithi kama hadithi zingine zinakuwepo kwa ajili ya kulichafua kanisa Katoliki duniani. Lakini wadau bado wanaamini Papa Joani si simulizi za kusadikika. Papa Joani alikuwepo. Lakini wewe katika mafunzo yako ya Kikatoliki ama katika mafunzo yako ya kidini unaamini nini kuhusiana na stori ya Papa Joani? Je, alikuwepo ama hakuwepo? Au hizi ni stori ambazo zipo kwa ajili ya kuichafua kanisa Katoliki duniani? Basi andika komenti yako hapo chini. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama.